Unapokuachilia vitu vya kiungu, unapokuwa na vitu vya Mungu, unapokuwa na maelekezo ya Mungu, sio kila mahali unalia. You have to act faith. Si kama nimeeleweka vizuri? Act faith. Amesemaje hapo? Narudia tena, sio kila mahali unalia. Kuna mahali you have to act your faith. You have to act. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haya, mtu mmoja hapa, wewe ulie, si nywele zako za bandia, njoo hapa na manywele yako ya ovyo ovyo. Njoo hapa. Njoo hapa. Kuna nini humu? Kuna maji. Haya, kaweke. Lete. Humu amesema kuna nini? Sasa kakae. Huyu kiongozi amesema humu kuna maji. Bwana asifiwe. Sasa amesema kuna maji. Sasa nataka uanze kumlilia Mungu sasa haya maji ayalete kwenye mdomo wako. Bwana Yesu asifiwe. Huko ni kumjaribu Mungu wako. So you have to act. Lazima uchukue hatua wewe. Haya, mtu mmoja achukue hatua sasa, kwamba hii ngoma sio ya kulilia Mungu, hii ya kwenda kuchukua. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama umeelewa. Na kunywa kiu inaondoka. Haya, Bwana Yesu anaweka, unakuwa mshamba. Tuna vijana sana hapa hapa. Sijui kama umeelewa. Sasa unakuta mtu amekazana kulia, yaani unalilia Mungu kwenye kitu ambacho ni cha ajabu sana. Sasa imani wakati mwingine lazima sasa imani ni pamoja na kuchukua hatua. Ndio tunarudi hapa Kutoka sura ya 14. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Kwani umejaribu imani yako imefeli kweli? You have to act your faith. Litunze hili neno. Litunze hili neno. You put your faith in action. Unaiweka imani yako katika kutenda, katika utendaji. Sio kila kitu. Sasa ndio tuangalie hapa Kutoka sura ya 14. Nataka twende wote hapa. Waambie wana wa Israeli wafanye nini? Waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako, sio kulialia kila mahali. Si uko na fimbo? Sio kama unaona vizuri mstari wa 16. Unasemaje? Nawe fanyaje?
Inua fimbo yako.
Kwa hiyo sasa tumekupatia wewe fimbo, unaweza ukatembea nayo. Una kifaa chako cha maombi, hiyo ni fimbo. Inaweza ikafanya muujiza anytime kwa neno la Bwana.
Unasikiliza kipindi cha Saa ya Urejesho.
Na mdogo wake na Yesu.